Na mtazamaji wa Kilwa Online TV, na hapa tuko uwanja wa Chamazi ambapo muda si mrefu kuna mchezo baina ya wekundu wa Msimbazi Simba wakiwakaribisha Tabora United kutoka kule Tabora. Ni zaidi ya kilomita 800 mpaka hapa kufika kwenye mchezo wa NBC Premier League. Na hapa niko na washabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, pia ni washabiki wote wa wekundu wa Msimbazi Simba, na wenyewe watatoa maoni yao, maanake naona leo itikio kwanza umekuwa mdogo. Tuanze kwanza na hapo. Leo umekuwa mdogo sana kwa mechi za hivi siku za hivi karibuni.
Ni kweli sasa hivi Simba tumekuwa na mwitikio mdogo uwanjani. Yaani ukiona hadi mtu anatoka anafunga safari kutoka kwake kuja uwanjani, manake ni ule mshabiki ambaye ana moyo na timu na ana mapenzi na timu yake. Na hii yote kwa sababu ya matokeo ambayo tulikuwa tunapata hapo nyuma. Hatukuwa na matokeo mazuri kwa ufupi, kwa hiyo imekuwa shida kidogo watu, na hakuna mtu ambaye anapenda kuja sehemu ambaye hapati matokeo mazuri. Kama unavyojua mshabiki yake ni matokeo. Matokeo kama anakuwa mabovu basi hapendi kuja uwanjani na anachukia hata kuja uwanjani. Kwa hiyo ukiona hadi siku ya leo au hizi mechi zinazofuata mwana Simba anakuja uwanjani, basi ni mwana Simba ambaye yani roho yake peke yake ni Simba. Ndio maana unakuta mwitikio sio mzuri kwa sababu ya matokeo ya nyuma, ndio maana mwitikio sio mzuri sana.
Ila mlishinda dhidi ya Mtibwa goli 2-2.
Yes, ni kweli tulishinda dhidi ya Mtibwa, na kwa sasa hivi race yetu sisi katika NBC Premier League tupo katika kuangalia kimataifa. Yaani si tena race zetu sio nyingi sana kwenye ubingwa wa kuchukua kombe la NBC, but sisi tunaangalia sana sasa kimataifa, at least tutoke hapa tulipo kwenye nafasi ya tatu tulipokuwa leo kabla mechi hii. Maana yake na wenzetu wanacheza Azam leo. Kwa hiyo tukishatoka hapa tupande hadi nafasi ya pili, tumuombe dua baya Azam apoteze, kwa sababu kumwombea dua baya huyu wa juu ni kitu ambacho tunaweza tukaomba, lakini ni kitu kigumu sana kwa sababu ashatupita parefu. Hadi leo hii point 15 katupita. Tunaenda kwenye mechi hii na ya leo ametupita point 15. Kwa hiyo tunachotaka sisi sasa hivi ni kuona bado tunabaki klabu bingwa. Maana ili tubaki klabu bingwa tunataka tuwe nafasi ya pili. Kwa hiyo tupo katika kupambania nafasi ya pili, tupo katika kuisupport timu yetu tupate nafasi ya pili tucheze klabu bingwa. Matokeo ni timu kubwa, kama momenti zote zinapitia kwenye football ndo zilivyo, kwamba kuna matokeo mazuri, matokeo mabaya, ndo football ilivyo. Lakini sisi tupo katika kuisupport timu yetu kwenda klabu bingwa, kuwa nafasi ya pili at least twende tukacheze klabu bingwa inshallah mwakani.
Nihamie upande wangu wa kushoto na mwenzako anasema sasa hivi mnaishi kwa dua kumwombea Azam. Kweli Simba wakati mlianza mlikuwa mna kampeni ya kuchukua NBC Premier League, mpaka sasa hivi mnaishi kwa dua?
Ni kweli mara kwanza tulivyokuwa tunaanza msimu ni yetu target yetu tuchukue ubingwa, ila sema kutokana na msimu umekosoa kwetu. Kwa hiyo sisi hapa tunachoangalia ni sasa hivi tupate hata nafasi ya pili ili mradi mwakani tushiriki hata klabu bingwa.
Sasa hivi unadhania Simba ile ambayo ilianza mwanzo na sasa hivi ni vitu vile tofauti? Maana yake mlianza na moto.
Tumeanza na moto. Cha kwanza wanachochangia ni majeruhi, tuna majeraha wengi, wengi wachezaji karibuni watano au sita. Ni wachezaji wengi ni majeraha. Umeona? Na kutokana tumeanza kidogo kupoteza poteza, sare zile zimetuharibia sana. Yaani bora kupoteza mchezo kupoteza pointi 3 kuliko kupoteza sare. Unajua michezo ya sare ndio sisi imeturudisha nyuma, sababu tumefungwa ni mara tatu tu, hakuna mtu alofungwa, hatujafungwa karibu kwa mechi 5, tumefungwa na maana ni mechi ngapi? Kama tatu, ila sare ndio zilizotuharibia sisi.
Kwa sasa hivi mmeshakata tamaa kabisa na ubingwa wa NBC Premier League?
Mimi nasema kiubingwa, yani kwa sisi mashabiki kiubingwa kwa sasa hivi sio sana, ila sisi sasa hivi tulichokuwepo tunachomba sisi tupate nafasi ya pili ili mradi ili mwakani tujipange tena vizuri.
Naam, hebu tia maneno kidogo kuhusu issue inaendelea sasa hivi ya Kibu Denis Prosper. Mkandaji.
Ndio hivyo, mkandaji wenzetu Yanga wamemtamani na jicho lao inavyosemekana wamemuona Kibu. Mpira ni kazi, wachezaji wao ni kazi. Kwa hiyo kama Kibu watafikia mwafaka na klabu ikifikia mwafaka wa kumtoa Kibu sawa, kwa sababu walikuwepo Simba watu kabla ya Kibu, wameondoka, tulikuwa tunawapenda lakini nao wakaondoka. Kwa hiyo naona nahisi klabu kama klabu ikiona vizuri kumtoa Kibu, vizuri kumuiba Kibu, kumuuza Kibu kwa timu yoyote ile, si Yanga tu, kwa timu yoyote ambayo klabu yenyewe kama itaona wamefikia mwafaka. Najua klabu yenyewe inaomba mema kwa timu nzima, ni kwa mchezaji namuombea mema afanikiwe, na sisi tunaombea mema klabu yetu ifanikiwe. Kwa hiyo kama wenyewe uongozi utaona inafaa kumuuza Kibu, Sawa, wakifikia mwafaka najua pengo la Kibu wataangalia nani wa kuziba. Kwa sababu sisi tupo katika kuangalia mapengo ya kuziba. Kweli tunaona kama tuna mapengo mengi. Yaani hata akiondoka Kibu ni pengo sana kubwa, kwa sababu kwa watu ambao wanatoa energy kubwa uwanjani sasa hivi tumebakia naye Kibu. Yaani wachezaji ambao unajua kabisa anacheza kwa jasho na damu, japo naye hakuwa na muendelezo mzuri wa kusema labda anashinda mara nyingi, lakini ni mtu ambaye unaona anachokifanya uwanjani unakiona.
Goli moja mpaka sasa.
Yes, goli moja alomtungua Diarra lile la Yanga, basi ndio hilo hilo. Kwa hiyo kama ikipendeza wenyewe uongozi ukiona vizuri kumtoa Kibu, sisi mashabiki hatuna la kusema, wao watajua nini waweke. Watakuwa na mipango yao viongozi kujua nayo watatuletea mbadala wa Kibu. Basi.
Okay, leo Tabora anakufa ngapi hapa? Tumalize na hii.
Sasa hivi kwa jinsi tulikofikia, unajua ni yani atakayekatiza mbele yetu in short, huyu Tabora alikokuja kaja wakati mbaya sana. Yaani alipokuja yeye ni sehemu ambaye kama Waislamu wanaanza kuchinja hapa, sisi tunaanza kuchinjia nyuma. Yaani huko alikokuja leo sio pazuri, kwa sababu sisi hatuna, yani sisi shida yetu tunataka tuende pale juu angalau nafasi ya pili tucheze klabu bingwa. Sasa hapa alipokuja yeye, yani kaja sehemu ambaye kama kakanyagwa akanyagwa na semi afue sungura, semi lina mchanga juu afue sungura, ndo kakutana nao leo, yani yeye sungura akanyagwa na semi. Sasa utaangalia hapo mtangazaji yeye atakuwa nyanga nyanga kiasi gani, tunasema nyanga nyanga. Yani kama kutebeleshwa katebeleshwa tebule tebule. Sidhani kama ataondoka chini ya chuma 4. Anachezea 4+.
Naam, tumalize na hili neno moja kuambia wana Simba sasa hivi.
Kwa sisi tunachoambia wana Simba waendelee kujitokeza kwa wingi, waisupport timu yao. Hiki ni kipindi cha mpito tu, kitapita. Hata wenzetu walipitia magumu kuliko sisi, tunapitia sisi. Yaani wenzetu walipitia magumu mpaka wenzetu wakawa wanaombaomba, tofauti na sisi Simba mpaka sasa hivi. Ina maana tunasuasua, lakini hatujafikia kwenye hali mbaya mpaka watu kususa kuja uwanjani, kuja kususa. Ina maana kususia timu yao, kwa sababu Simba ni ya kwetu sisi. Sasa kwa sababu hata kama kusema msusie, hakuna mtu yoyote wa kumsusia zaidi ya kwetu wenyewe. Kwa sababu Simba ya kwetu sisi, Simba sio Mangungu wala Simba sio Teageni.
Okay, shukrani. Asante.